Vipi? Unaendeleaje?
Jambo, namshukuru Mungu.
Kwa nini umenipigia simu nije hapa?
Nimejifanya naumwa nipate nafasi ya kukuona, dokta. Kiukweli nimekumisi sana.
Suzi. Seriously?
Yes, dokta.
Ina maana unanipigia simu natoka huko mkuku mkuku kwa sababu ya mambo kumisiana tu?
Ndiyo, hasa tuchokolapo kitu gani?
Ah, kwa kweli siwezi kuelewa. Kwa sababu huko nilipotoka nimeacha wagonjwa na niliamini kwamba wewe hapo umezidiwa, hivyo unahitaji msaada wangu ili niweze kunusuru afya yako. Kumbe hapo kuna mambo kumisiana tu.
Lakini mimi pia si mgonjwa wako, dokta.
Nafahamu, lakini sasa isiwe hivyo. Mbona kama unataka kuitumia vibaya hii nafasi ya mimi nawe kuwa karibu?
Mimi nimekumisi bana. Twende chumbani.
Eh?
Twende chumbani.
Suzi, familia yako kwa maana ya mama na wengine wako wapi?
Wote hawapo, wameenda sokoni na warudi sasa hivi.
Kwa kuwa unaendelea vizuri, basi ngoja nikawahi wagonjwa wengine.
Dokta.
Kwa hicho unachokitaka hapa hatuwezi kukifanya kwa muda huu, na hapa kwenu sio salama kabisa.
Nimeshakwambia hawapo, wameenda sokoni, hawarudi sasa hivi.
Sasa kama hawapo, wewe huwezi kufanya hili jambo. Mimi siko huru kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu Suzi, lakini pia tupo katika maisha ya teknolojia. Kunaweza kuwa kukawa na kamera hapa ndani na vitu vingine tofauti tofauti. Unadhani itakuwaje kama itakuja kubainika kwamba mimi na wewe tunajihusisha kwenye mahusiano?
Hapa ni kwetu, napajua vizuri, hamna kamera, hamna chochote. Kwa kuwa na amani dia, twende basi chumbani.
Hapana, mimi siwezi. Yes, nje na hapa tunaweza kufanya. Haya mazingira yananibana.
Sasa uhuru mimi naupatia wapi? Nishakwambia, sipe nafasi ya kutoka. Nafasi ndio hiyo, umekuja, twende chumbani. Hamna mtu yote ndani, niko mimi na wewe. Kwa unakuwa muoga eti. Mbona tuliwe kufanya hospitali mazingira magumu kuliko hata haya hapa. Na nimeshakwambia wote hawapo. Twende basi chumbani, acha hizo.
Chumbani tena?
Eh, sasa tuchelewa kitu gani hapa?
Ah ah.
Unajua tunachelewa na.
E, ni bora tu lakini mimi siwezi.
Ha?
Sio fresh basi. Sitaki ujue.
Twende.
Ah ah.
Nimekuja hapa kiustaarabu kabisa, yaani siko kishari hata kidogo. Haya, niambie, hiyo mimba ni ya nani?
Wifi, alafu sitaki kunichanganya. Kwani mimi humu ndani naishi na nani?
Najua kwamba unaishi na kakaangu, lakini si yeye tu ambaye unalala naye. Unalala na wanaume hawa wawili, daktari na kakaangu.
Nimeshakwambia kwa sasa hivi biashara ni ngumu. Kazi hazitoki. Sasa unafikiri mimi nitapata wapi pesa ya kukutumia? Kila mpango ambao najaribu kuuseti hauendi, biashara yenyewe imekuwa ngumu.
Ndugu yangu, kwa nini unadili na biashara zisizokuwa na uhakika wa faida?
Sasa wewe unataka nifanye biashara gani ambayo ina faida?
Marafiki, mnaweza kushangaa, lakini acha niwaelekeze. Mwaka mzima nimekuwa nikipoteza pesa bure bila faida hadi nilipoanza kupata faida halisi kama rafiki yangu James, trader mahiri aliyebuni software ya AI inayotabiri mwelekeo wa soko la forex. Nilimwomba Jamson aniruhusu nijaribu programu yake kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa haraka. Cha kushangaza sasa, nilianza kupata faida nzuri na zenye uhakika tena mara kwa mara. Marafiki zangu, ngoja niwaonyeshe inavyofanya kazi sasa moja kwa moja. Kwa sasa nafanya trade ya USD kwa CAD. Kwa kuwa software inaonyesha kupanda, nachagua app ya dola 15. Boom! Trade ya kwanza faida ya dola 29. Ndugu zangu, twende tena, mkakati ni ule ule. USD kwa CAD sasa inaonyesha kushuka. Safari hii naingia na dola 65. Ushindi mwingine dola 125 kwa muda mchache tu. Huu ni usahihi wa hali ya juu. Ndani ya dakika chache dola 134 zimeshatolewa kwa ajili ya subscriber wangu tu. Nilimwomba Jamison ashiriki software yake bure kabisa. Sasa basi, fuata hatua hizi tatu na rahisi kabisa. Moja, bonyeza linki iliyopo kwenye maelezo kujiunga na Telegram ya Jamson. Mbili, bonyeza an. Tatu, tuma ujumbe na ufuate maelekezo ya James kupata software. Ndugu, usipoteze nafasi hii. Jamson anashiriki software hii kupitia Telegram yake tu. Kwa kweli hakuna sehemu nyingine. Kama bado hauna Telegram, huu ndo muda wako sasa. Fuata linki, mtumie Jamson ujumbe na upate software yako bure kabla haijaondolewa.
Mhm. Ni ya nani kati ya hao wawili?
Yaani tuseme hizo ni dharau, alafu unamdharau kakako.
Maana mume wangu mimi ni rijali kabisa. Anajua kila kitu. Unaniuliza hii mimba ni ya nani ingali mimi naishi na kakako humu ndani. Unatarajia nikupe jibu gani sasa hapo?
Wifi, we kama ungekuwa unajua kama kakaangu nilijali, kwa dokta ulifuata nini? Maana umesema mwenyewe kwamba kakaangu nilijali. Kwa daktari ulifuata nini?
Umesema umekuja kiustaarabu, kwa hiyo basi tuongee kiustaarabu afu kuwa na heshima na mimi. Hapa ni kwangu sio kwako. Alafu mbona kila siku daktari daktari? Ushawahi kunifumania daktari nimelala naye? Ushawahi kunikuta sehemu labda?
Na unataka kunifanya mimi mtoto sina akili, hmm? Au unataka kunifanya mimi niwe zuzu kama kakaangu? Nimekuja kistaarabu, lakini wewe haunielewi. Acha niwe mkweli na mwazi. Kama usiponiambia mimi ukweli leo, mimi nitaenda kusema ukweli, na huo muda ukifika, usije ukanilaumu. Haya, niambie ukweli, hiyo mimba ni ya nani kati ya kakaangu au daktari?
Nimeshakwambia hii mimba ni ya kaka yako, mengine hayakuhusu.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Dokta, umekuja saa ngapi?
Muda sio mrefu mama. Nimekuja kumsaidia huyo, amenipigia simu ameniambia anajisikia vibaya sana.
Na huko mnatokea wapi?
Nimetoka kumpa huduma kumchoma sindano ili aweze kuwa vizuri. Kiukweli alikuwa anajisikia vibaya sana. Sasa hivi ndo ana afadhali.
Sindano mkachomeane chumbani?
Mama, unataka nichomee hapa ili kila mtu akija nione?
Haikuwa vyema kumpa huduma hapa. Pia naomba niende.
Wewe twende huko. Kuna jambo linanisajabisha sana.
Jambo gani?
Mdogo wako Suzi. Nimetoka safari zangu, narudi tu Hamadi, namkuta Doctor Kitimbu pamoja na mdogo wako Suzi wanatokea chumbani.
Wanatoka chumbani kufanya nini?
Mimi najuaje?
Kwani huyo dokta wewe ulimuita hapa?
Aka. Kwanza dokta mimi sina imani naye kabisa. Nikawauliza imekuwaje mnatokea chumbani? Akasema oh, nilienda kumchoma sindano Suzi chumbani.
Mama, mbona mimi mnanichanganya? Yaani dokta anawezaje kufika hapa bila idhini yako wewe?
Kiukweli nilipouliza dokta akasema kwamba kapigiwa simu na Suzi aje amtibie hapa nyumbani. Cha kushangaza kawa anatokea chumbani. Yaani mimi nilistaajabu sana.
Kwa kweli mimi mnanichanganya, yaani nachanganyikiwa kabisa. Na huyu mwanao kwani anaumwa kitu gani mama ambacho hakiponi? Eh? Na kama maradhi yake yameshakuwa makubwa, yamekuwa too much, basi tumpeleke hata kwenye hospitali makubwa. Kila siku anaumwa anaumwa anaumwa, yeye anaumwa kitu gani?
Wewe usimwombee mwanangu maradhi makubwa. Mnielewa? Tena ishia hapo hapo.
Sio nisimuombee maradhi makubwa mama, wewe unapenda sana kumtetea mtoto wako, atakuja kukuletea matatizo hapa bure.
Wewe shika adabu yako wewe. Na wewe si mwanamke utazaa.
Sasa mimi namfuata huko huko.
Ole wako kaguse upige. Ole wako nakwambia shenzi.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia.
Suzi, nasikia huyo daktari alikuja hapa tena bila idhini ya mama. Sasa kutokana na kilichotokea, na kama unataka kutibiwa tena, Hutotibiwa hapa nyumbani. Utaenda hospitali ya Amani na sio hospitali ya yule dokta.
Hivi kwa nini dada, likija swala la huyo dokta unakuwa juu? Eh? Kwa nini? Afu nishakuona wewe. Wewe dokta unamtaka wewe. Kwa tabia zako hizo unamtaka. Sasa kwa taarifa yako, huo mara yako peleka huko, yule ni mume wa mtu. Acha shobo.
Hivi wewe una kichaa eh? Hivi una akili kabisa wewe unaniambia mimi maneno kama hayo kwamba mimi yule daktari namtaka? Na kingine kuhusu yule dokta kwamba ni mume wa mtu, wewe ulijuaje? Wewe umeenda pale kutibiwa. Hayo mambo mengine wewe uliyajuaje kwamba yule daktari ana mke au ana mke? Eh? Huo mdomo wako tena naomba ukome. Unaacha kufikiria masomo yako kwa sababu umekuja kwa ajili ya likizo tu. Unaanza kufikiria vitu vingine ambavyo havikuhusu. Naomba uniheshimu, mimi ni dada yako. Au mambo mengine yote naomba uache. Tena ukome kabisa kuniletea letea mdomo wako.
Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia.
Karibu sana Michu, mpenzi wangu, lakini pia natamani sana kujua maendeleo ya mgonjwa Suzi yanaendeleaje.
Anaendelea vizuri.
Kama anaendelea vizuri ni kitu chema sana. Muhimu azingatie tu maagizo niliyowapa kwa maana ya kunywa dawa kwa wakati, lakini anywe maji mengi, pia ale kwa wakati.
Okay, sawa. Lakini nasikia ulikuja pale nyumbani.
Yes, nilipigiwa simu baada ya Suzi kuwa amejihisi vibaya kwa maana ya kuzidiwa, na nilifika pale kwa ajili ya kumhudumia tu, na kwa sasa ndo ananipa taarifa njema kwamba yuko sawa.
Kiukweli mama hajapenda, pia hata mimi sijapenda. Kwa sababu wewe unaenda vipi pale nyumbani na wakati mimi na wewe ni wapenzi? Alafu isitoshe mimi bado sijakutambulisha pale nyumbani. Alafu wewe mwenyewe unaenda tu, mama hajui kama wewe ni mtu wangu. Je, ikitokea siku ambayo mimi naenda kukutambulisha pale, unafikiri mama atakuwa ameweka picha gani? Si picha nzuri. Kama unahitaji kumtibia Suzi, basi tutamleta wewe ambapo unahusika, lakini sio pale nyumbani.
Michu, sijui kwa nini umeamua kuniletea taarifa hizo. Haijalishi ni taarifa zilizotokana na familia ama ni jambo lako binafsi. Kama imetokea mama kunichukia ama kutokupenda mimi kufika pale kwa ajili ya kumhudumia binti yake, inanishangaza sana. Ila kinachotakiwa kufahamika hapa, mimi siendi pale kwa sababu ya mapenzi, naenda pale kwa ajili ya kumhudumia yule binti kutokana na maradhi yake, na nimepigiwa simu, sio kwamba nimejileta tu. So kama mama hajapenda mimi kufika pale kwa ajili ya kujali afya ya mtoto wake, sijui hili likoje, lakini kwa upande wako wewe naanza kuelewa sasa. Isije ikawa unaleta hisia za kimapenzi hapa tukashindwa kuwa katika mstari ulionyooka kwa ajili ya mustakabali wa afya ya mdogo wako. Nisingependa iwe hivyo.
Sio kwamba hisia za mapenzi. Wewe huoni kwamba utanipa mimi wakati mgumu endapo mimi nataka nikutambulishe pale nyumbani? Kwa sababu kwenu hawanitambui na wala wewe kwetu hawakutambui. Aya, je, ndo naenda kukutambulisha alafu mama ameshakuwa na hisia mbaya na wewe, then mimi nakutambulisha, mama atalichukuliaje hili?
Sawa Michu, ila ni kuombe tu jambo hili lisiingie katika hisia za kimapenzi. Yule anaumwa, lakini zaidi tutazungumza sana tukiwa nyumbani, sehemu tulivu. Bado nipo katika majukumu yangu, tafadhali.
Baby.
Naam. Nini? Mbona kama kuna kitu unataka? Tuko ofisini. Wahi kwenda nyumbani mpenzi wangu. Bye.
Shem, vipi? Naona umekuja nyumbani kwetu.
Nimekuja tu mara moja kuonana na mdogo wako.
Umekuja kuonana na mdogo wangu? Ina maana huyu Doctor. Kitimbu mimi nimempiga marufuku yeye asije hapa, ndo ameamua kukutuma wewe, si ndio? Jamani, haya masuala ya hospitali yaishie tu huko hospitali. Hapa nyumbani mnakuja kufanya nini? Yaani sitaki hata kama mama anaumwa, sijui nani anaumwa, sitaki dokta yote aje hapa nyumbani. Haya ni masuala ya hospitalini.
Hapana, Mimi nimekuja tu mara moja kuzungumza naye.
Wewe unajua wazi Doctor. Kitimbu mimi ni mwanaume wangu, japokuwa sijamtambulisha kwa mama yangu. Lakini naona kama ana ukaribu ukaribu na mdogo wangu. Na ndio maana ameamua kukutuma wewe, si ndio? Sasa sitaki mtu yote akanyage hapa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hili swala la dokta kuja kumtibia mgonjwa nyumbani kwake ni utaratibu wa kawaida sana. Na kitu pekee ambacho mimi nakielewa ni kwamba Doctor. Kitimbu hawezi kuja kumtibia bure. Lazima kutakuwa kuna fedha zimewekwa, na ndio maana amekuja.
Okay, sawa, nimekuelewa. Ila mwambie Doctor. Kitimbu aachane na mdogo wangu. Na kama ni mapenzi, mimi nitampa mapenzi zaidi anavyofikiria yeye.
Nimekutana na yule dada nikazungumza naye, lakini kwa mujibu wa maelezo yake amesema kazi bado hajaifanya, imekuwa ngumu sana kwake, hivyo amehitaji muda, tumpe tena muda wa ziada ili aweze kuifanya hiyo kazi.
Mimi nahisi tumpe muda kama alivyohitaji, kwa sababu kazi anayoifanya ni ya kumchunguza mtu. Kwa hiyo sioni shaka juu ya kile ambacho amekisema. Kikubwa tu tuendelee kumpa imani.
Ni sawa wewe unachokizungumza hicho, ila mimi kwa upande wangu kuna mashaka juu yake. Yaani kuna kitu nakihisi, sijui kama atakuwa anaiweza hii kazi. Yule anaonekana ni moga, yaani hii kazi kwake ni kubwa sana, kwa sababu kama ni mtoto wa mjini ambaye yuko faster, muda huu angekuwa tayari ameshaimaliza hii kazi, lakini bado anahitaji muda zaidi na zaidi. Ni kitendo cha kwenda pale yeye kazi ni mara moja tu, lakini ona anavyotupa mlolongo mrefu. Nahisi kazi imekuwa ngumu sana kwake. Unaonaje tukamtafuta mwanamke mwingine au binti tu yoyote tukampa kazi akafanya?
Mimi sina mashaka naye. Bado naamini Sauda ni mtu muhimu sana na ni mtu makini ambaye anaweza akafanya kazi yetu kwa umakini. Tusipoteze matumaini juu yake. Unajua kazi anayoifanya kumfuatilia mtu sio kazi nyepesi. Sisi kwetu tunaweza tukaona ni kitu cha kawaida tu ambacho alitakiwa aende na kurudi atupe majibu juu ya kile ambacho tunakitaka. Lakini tusisahau kwamba anadili na mtu pia mwenye akili timamu. Tusifikiri kwamba yule dokta, mbali na vile vitendo vyote anavyovifanya, kama hana tahadhari juu ya hiki ambacho anakitengeneza, lazima atakuwa na tahadhari na mashaka sana. Kwa hiyo naamini pia naye yuko makini. Natamani tumpe muda kama alivyoomba. Usichokijua bwana shemeji, muda ni rafiki. Hivyo utaweza kutudhihirishia juu ya kila kitu ambacho tunakitamani. Tusiwe na shaka na tuvute subira juu ya hili.
Basi sawa, haina shida, mimi nimekuelewa.
Jamson anashiriki software yake ya Forex bure kabisa na kwa muda mfupi. Ndugu, usipoteze muda. Kama unahitaji kupata kipato kupitia trading, nenda kwenye linki iliyopo kwenye maelezo au comment niliyoipin. Fuata maelekezo ya Jamson na uchukue.
Akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.